Tuanze kulichakata ili kwanza la Fabrice Luamba Ngoma mara baada tu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupokea ofa kubwa, ofa nono ya milioni 600 kutoka pale Jitihadi wakiwa wanataka huduma ya Fabrice Luamba Ngoma, na wakati huo Fabrice Ngoma makubaliano kati ya Simba Sports Club ama naweza kusema mkataba pia ambao wameingia kati ya Simba na Fabrice Ngoma ni kwamba Fabrice Ngoma amebakisha miezi 5 tu ili kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wakati huo mchezaji namruhusu akifika ambapo kama bado miezi 6 kumaliza mkataba wake anaruhusiwa kuzungumza na klabu nyingine, na Fabrice Ngoma amebakisha miezi 5 na ameruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine yeyote ambayo inamhitaji. Hivyo Fabrice Ngoma tayari ilishafanya mazungumzo na Jitihadi, lakini pia Simba Sports Club na wao wameshazungumza nao mabwana na kuwapa ofa, lakini pia Jitihadi ina uhitaji mkubwa sana wa Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya kuonyesha nia ya dhati kuweza kuzungumza na uongozi wa Simba, lakini pia kuzungumza na mchezaji huyo Fabrice Luamba Ngoma. Lakini swali linakuja kwamba kwa upande wa Simba Sports Club ni muda sahihi wa kumwachia Fabrice Luamba Ngoma ikiwa kama kauli za Ahmed Ally akiwa anasema yeye bado anajenga kikosi katikati ya ujenzi wa kikosi itakuwa ni sahihi kumwacha mchezaji ambaye ana msaada mkubwa kwenye kikosi chako kumwacha aende wakati wewe unajenga kikosi? Na ukiangalia Fabrice Ngoma ni moja kati ya mchezaji ambaye ni tegemezi pale Simba Sports Club. Dakika 90 Fabrice Ngoma anacheza pale Simba Sports Club. No first 11 yupo katika wachezaji wale pendwa wa kocha Fadlu. Fabrice Luamba Ngoma ni moja kati ya mchezaji pia ambaye anaaminiwa sana na mwalimu mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club. Kwako wewe mfuatiliaji, tunahitaji komenti zako kuona kwamba ama mtazamo wako kwa Fabrice Ngoma ni muda wa kuondoka pale Simba Sports Club au.